Ukerewe walichelewa kupata maji kwa sababu ya tatizo la umeme, lakini tumshukuru Mungu, sisi kama wizara tumeweza kuhakikisha umeme umerejeshwa hapa leo hii asubuhi, na tunasikia mitambo inanguruma, maana yake inapeleka maji kwenye tenki, tenki ambalo litaenda kusambaza maji sasa kwenye viunga vyote vya watumiaji. Kwa hiyo kwenye hili tunasema kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama wizara, hususan mimi binafsi ambaye niliongozana naye, imekamilika. Hili ni moja ya agizo lake, lakini bado tunaendelea kuona kwamba agizo lake la pili, usambazaji wa maji kwenye mji wa Nansio, na wenyewe pia tunaendelea kufanyia kazi mapema iwezekanavyo. Katibu mkuu ataanza kuleta fedha kwa awamu. Watu wa MWAUWASA wameomba milioni 350, lakini sisi tutaletea kwa awamu. Tutaanza na milioni 100 ili tuanze kupanda pakeji ya kwanza ya mabomba, watu waje kuanza kufanya kazi. Wakati wanaendelea kufanya kazi, tukipata fedha tena wataendelea kuletewa mpaka eneo lote liweze kufikiwa na wananchi wapate maji majumbani. Na tunafanya hivi sio kwamba tunafanya tu kwa sababu tuliagiza na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini tunafahamu fika ndiyo dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anatamani kuona wanawake hawateseki na kubeba ndoo kichwani, na hili tunalisimamia usiku na mchana sisi kama wizara, wanawake wasibebe ndoo kichwani. Lakini kupitia kazi hii nzuri, nipende kusema nampongeza sana RM Mwanza, ameweza kufanya sehemu yake kusimamia mitambo imefungwa vizuri, na tatizo lile la umeme ameweza kukuza milioni 10 juzi, na ndio maana leo baada ya kufuatilia imeweza kuwa rahisi kukaa mezani na meneja wa TANESCO wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo RM, tuendelee kuona kwamba hili deni ndani ya wiki 3 linaisha, na DM ambaye yuko hapo Ukerewe, tunafuta deni la zamani kwa sababu tulitumia ile pampu kubwa. Sasa umeshafungiwa pampu ambayo tunakutarajia uweze kukusanya, utumie uwezo wako wote na wenzio ofisini. Fuatilieni kadiri watu wanatumia maji, mtu aweze kuchangia kadiri ya matumizi yake. Hatutaki kuona deni jipya. DM Ukerewe, hakikisha unalipa bili kwa wakati. DM Ukerewe kwa hakikisha unalipa bili kwa wakati. Jinsi unavyotumia hamna malimbikizo tena, sababu hili limbikizo japo mlilirithi kutoka kwenye halmashauri, lakini tayari RM amejikomiti na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba linafutika. Hatutaki kusikia hapa tena umeme unakatwa, kwa sababu umeme ndio chanzo tunachokitegemea hii dhamira njema ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika. Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Joseph amekuwa ni mwakilishi mwenye utendaji kazi uliotukuka. Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza, na wananchi wa Ukerewe ninawapongeza kwa kuwa na mwakilishi anayeweza kuishi maisha changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kushirikiana. Tatizo lako, tatizo la wananchi ni tatizo letu sisi serikali, na hatupendi kuona tatizo linaendelea kuwa sugu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa ushirikiano, tutaendelea kuona hii changamoto